My guys, the controversial Pastor Kanyari claims that he is going to buy a 90 million Kenya shillings house in Runda. Jamaa alizunguka ati Runda mzima, akatafuta ile nyumba iko na swimming pool, nyumba ambayo inapendeza, alafu nyumba ambayo iko in a very good background. Sasa unaona Kanyari anajitayarisha kuchukua watoto after mazishi on Thursday. This is the reason. Mahali ambapo Pastor Kanyari anakaa ni place ya kimatajiri hivi. Pale place inaitwa Njiru. But opposite kuna church yake. So you see it is quite controversial because iko kwa church yake. Na kuna makelele and a lot of dramas. Huko ndiko akina Kawira and Nyawira wanaletanga dramas. You remember the controversial TikTok dramas of Kanyari wanting to marry Kawira. Alafu walikuwa na forciwa to do that particular thing. Do you remember that particular moment that Kanyari was dilly-dallying on TikTok na akatrend sana? It was last year. I remember doing that particular episode. Ilikuwa last year, my guy. Sio kitambo. Huko ndiko kulikuwa na drama. Alafu sasa Pastor Kanyari akasema, I'm not going to stay in that particular whole area alafu niweze kulea watoto wangu. It cannot be possible. So the thing that I'm going to do is I'm going to find a nanny, especially the nanny who was staying with the kids. Tuingie na wao pale Karen au Runda, tuishi nao Runda, nitanunua hiyo nyumba ya 90 million. Kanyari hata ukimsikiza from that particular video, unasikia akisema, nilikuwa nataka kununua ya 45 million. Nikaona 45 million is nothing. Hiyo si pesa. And I was like, come on, pastor, si utulie. My guy. You know what? This is Eve Media Kenya. This is where we get to know what is happening. Sisi tunawapatianga information. Si ile time ati tunawapatia information kidogo. It's every information. And a quick update on what is going to happen this particular coming Thursday, as today is on 17th November 2025. This episode tunaishoot saa 8 na dakika 56. So my guys, get this particular information right. Mazishi ya Betty Bayo itakuwa pale Ndumberi Stadium, lakini atazikwa Mugumo Estate. Ndumberi Stadium na Mugumo Estate zimekaribiana. It's a walking distance 40, it is 40 meters away. So zimekaribiana, ukiwa kwa Mugumo Estate unaona mahali Ndumberi Stadium iko. So mazishi itafanyika hapo Ndumberi Stadium, itaongozwa na kanisa la CFF being led by Bishop Wanderi. You remember yesterday kwenye tulikuwa tunafanya candle lighting, but today as we are talking, sahi Pastor Kanyari ameweza kuorganize na candle lighting sahi inafanyika kwa church yake. So you can imagine Pastor Kanyari is organized. Amesema Tash Gitau, ula mzungu mzungu, hata kula pesa ya candle lighting peke yake, hata mimi nataka kupata yangu. Wacha watu wakuje waseme condolences, my honor, these are condolences. Okay, it is what it is. But you know, the reason that we are here is about that particular controversial drama. Ati nitanunua nyumba ya 90 million. Alafu watu wameanza kuzua, wanasema bibi yako alikufa, your ex-wife. Okay, lazima uweke ex. Your ex-wife alikufa because alikuwa amekosa 260,000 Kenya shillings. Lakini wewe una afford aje kupata 90 million ya kununua kwa nyumba? Kwani hii dunia ni unfair aje? Hungechukua pesa kidogo at least uende usaidie Betty Bayo asikufe because of this particular leukemia ambao ni cancer of blood. And I was like, guy, that is making sense. That is making sense. Mbona huyu mzee hangetoa pesa? But I came to learn that Kanyari hakupatiwa information. Shiro wa GP alisema yeye mwenyewe that he was told not to inform anybody that yeye ni mgonjwa, including Kanyari, Because alikuwa anajua akisema ambie kitu Kanyari, Kanyari atakimbia kwa mtandao aseme, "Guys, you see my wife is sick and it is at Kenyatta Hospital, suffering from leukemia, blood cancer. So mi nimeenda kumsaidia." So Betty Bayo hangetaka ex wake achukue that particular advantage. So wakaamua kuficha hii kitu. But my guys, si hata unaweza ambia tu mtu tutolee tu wenye uko nayo, tupeleke Betty huko akatengenezwa in a good hospital. But it was not possible. You see, it was not possible because they kept on pushing for this particular certain agenda, and this particular agenda, they were pushing for it so long. So right now, my guys, I have to say one particular good thing about Betty Bayo. She was a good mother. She allowed Kanyari to be part and parcel of his children's life. Alafu wewe ukiona mtu has given birth to your children, you should respect that particular person. You as a man, getting in a relationship and having babies with that particular lady, oh my God, that is a blessing. It means that that particular lady trusts you. So it is your responsibility to protect that particular lady. Pastor Kanyari, did you protect Betty Bayo after she gave you two beautiful babies? You didn't. Wacha tuongee tu ukweli. You failed him. Ulimsaliti. You went ahead, did a whole scandal ya kukono wa Kenya. You are never sorry about it. Yeah, but kuongea ukweli, ukono watu hizo mamilioni zote alafu waambie pole. Hiyo nao ni ngumu. You know, I was reading a Bible. Na kwa Bible kuna hii story ya Zacchaeus, the tax collector. Wakati alipatwa na Mungu akiibia wasee, aliambia aje Mungu? Alimwambia, "God, I'm going to repay each and every particular of you who I have stolen from them." Akachukua pesa, akarudishia wale ambao wote alikuwa ameibia. That was through tax. Sasa Kanyari, we ni prophet lakini hujai warudishia. Uko na namba za watu wote washaituma 310. Hujawahi, hujawahi. Okay, it is what it is. But saa hii unataka kununua 90 million house. Okay. It's good because I see now umeanza kutumia Kogosity. Kuna watu pia nimeona wakiwa na mauchungu sana, wanasema, "Oh, Kanyari, ungefanya better." Yes, lakini ujue alikuwa amepigwa stopa. Anaambiwa, "Oh, huyu ni bibi ya mtu, msikaribie." Even if it was your ex. Sasa wewe ungefanya nini? Tell me, what could you have done it better? I know it's quite a heavy story. See you in the next.